Wakati huu unaungana na Naibu Spika wa Tanzania Mussa Azzan Zungu akiwa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Kwanza tuanze kwa ile kauli yako, ulikuwa ukimaanisha nini hasa kwamba kuna makampuni yanapata pesa nyingi kuliko serikali?
Well, mimi nimegundua wakati nikifanya miamala ya benki na makampuni ya simu kwenye kununua bando, kuna makato makubwa sana yanakwenda. Kwa hiyo nimeomba serikali i-revisit makato hayo kama yana uhalali, ndio ilikuwa hoja yangu, na imeibua mjadala mkubwa sana kwa baadhi ya watu ambao kwa makusudi wanapenda kupotosha lengo langu, na hii ni lengo kusaidia hayo makampuni, lakini kusaidia na mwananchi vile vile, si akaumia kutozwa pesa nyingi. Sasa kuna mmoja akanipigia simu kutoka benki, sitaki kuitaja, kwa hiyo sisi tunapata mikopo BOT kwa riba kubwa, kwa hiyo lazima tufidie. Sasa kama huo ndio utaratibu, basi ni kosa, sababu benki ikikopa kwa riba kubwa na wao wanachaji riba kubwa kwa mteja wao ambao atakayempa huo mkopo. Haina sababu mimi sasa nianze kufidia huo mkopo kwa gharama za service charge ambazo mimi napenda huduma katika benki hiyo au katika taasisi hiyo. Kwa hiyo mimi naomba serikali i-revisit, itizame uhalali. Kama uhalali upo, watasema uhalali upo. Kama uhalali hakuna, basi kuwe na regulation maalum ya kudhibiti haya mapato yende sawia na makato kwa wananchi wasihisi kama serikali imeona ya kupunguza na wao wa katika utaratibu wa kupunguza vile vile.
Lakini hivi viwango, Mheshimiwa Naibu Spika, vimekuwapo na bunge limekuwapo, sheria zingine zimepitishwa na bunge hilo hilo, na hawa huwa wanafanya utafiti wa kuangalia kulingana na soko. Kwa nini mfike sasa hivi kuliona hilo?
Hapa sheria za miamala ya simu ambayo kwenye makampuni haipitishi na bunge, lazima nikurekebishe. Kila kampuni na viwango vyake, hata viwango vya gharama za huduma za mabenki, kila benki na gharama yake. Benki zote hazina mfumo mmoja. Mfumo mmoja ni wa kisheria, lakini hawa utakuta benki moja, benki A ina gharama tofauti na benki B. Kwa hiyo kuibua sasa hivi hakuna kama makosa yalifanya zamani, hakuna ubaya sasa hivi ku nini? Wanaumia ni watu pamoja na wewe mwenyewe unaumia vile vile.
Ni kweli kabisa. Lakini pia hamuoni kwamba kuna haja, maana tumesikia wabunge wakilalamikia hizo sheria ndogo vile vile kanuni. Hamuoni kwamba kuna haja kuangalia mfumo mwingine wa kuhangaika na hizi sheria ndogo na hizo kanuni ambazo zimeachwa kwenye level ya waziri na watu wake ambao watajifungia na kuja nazo?
Ndio maana mtunga sheria nchini kwa mujibu wa katiba ni bunge, na wengine wanakasimiwa madaraka ya kutunga hizo sheria kama vile halmashauri au regulations ambazo zinatungwa na waziri, lakini lazima zije bungeni zipitiwe, na ndio maana makosa haya yanaonekana. Hazizuii kwanza kufanya kazi, zinaanza kufanya kazi kabla hazijakuja bungeni. Labda hilo ndio tatizo moja ambalo inabidi tulifanyie marekebisho. Lakini leo serikali imetoa tamko na mwanasheria mkuu ametoa tamko kwa anaomba sheria zote ambazo zimekutwa zinakinzana na uhalisia wa uhalali wa utekelezaji apelekewe na atazifanyia marekebisho haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nampongeza sana IG, napongeza serikali kwa kuliona hili kwa mara ya kwanza. Kwa zamani wakiitwa watungaji sheria kutoka hizi taasisi walikuwa hawarespond vizuri na ilikuwa inaleta bado mkanganyiko mkubwa sana. Lakini leo serikali imetangaza kupitia IG kwa sasa watazifanyia kazi zote sheria za LATRA ambazo kama mlivyosikia kwa hawana mamlaka ya kudhibiti uchumi huu ambao sasa hivi ni wa kidigital ambao unaajiri watu wengi sana. Na kama katika kauli yangu mwisho nimezungumzia kwa serikali tunapoteza mapato mengine. Lakini watu sasa wanasema Zungu kaingia kwenye bando sasa. Wala sio hivyo. Tunazungumzia gateway za internet ambayo sovereign yake haiko Tanzania. Kwa hiyo hata makampuni ya service providers za internet wanalipia nje. Tunataka homegrown internet ya Tanzania ili sasa tuwe na sovereign internet ya Tanzania na makampuni mengine yote yatanua hiyo internet na huduma hizo kutoka taasisi ya serikali.
Sasa Naibu Spika, bado nibaki
Sasa hii inahitaji uelewa vile kutaka kuelewa haya ninayosema.
Sawa sawa, ni kweli. Nirejee tena kwenye tozo. Nadhani bunge lako limetimiza wajibu wake ipasavyo kwa kuishauri serikali kuhusu tozo
Bunge la wananchi, sio bunge la wananchi
ambalo wewe ni naibu spika.
Naam.
Mmetimiza wajibu wenu ipasavyo kuishauri serikali kwenye tozo?
Ushauri unaendelea, serikali imeshauriwa. Ndio jana tu serikali imetangaza viwango vipya na tunavitizama katika mazingira ya uhalisia wake. Baada ya hapo tutatizama hatua za mbele.
Nakushukuru sana Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Azzan Zungu. Asante sana.